Kimsingi leo imekuwa ni siku mbaya kwa taifa la Tanzania baada ya Taifa Stars kupoteza mbele ya Morocco kwa kupigwa mabao 3-0. Naungana na Farhan Kihamu, mchambuzi wa michezo, pengine anaweza akatuambia mchezo ulikuwaje. Nadhani tumefuatilia vizuri mchezo na tumeona Stars tumepoteza mbele ya Morocco. Pengine kiujumla mchezo ulikuwaje?
Ilikuwa game nzuri, game nzuri kwa pande zote mbili, lakini more best kwa Morocco ambao walikuwa na approach nzuri, good squad ambayo iliamua matokeo kwenye game ya mchezo wa leo.
Ndio, mbali na approach nzuri yenyewe Morocco walikuwa nayo, pengine sisi leo tumekwama wapi?
We are playing against Morocco, top rated team kwa Afrika ambayo pia duniani ipo kwenye nafasi nzuri, nafasi ya 4 kwenye World Cup, amecheza nusu finali. A strong team ambayo ina club, ina mfumo mzuri kuanzia timu za vijana, mfumo mzuri wa professional players, kocha mzuri Walid. Mwisho wa siku unaizungumzia complete package. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hakuna ambapo Tanzania ilipofeli. Kufuzu AFCON ni kitu pekee ambacho kwa kinamtosha sana. Kinachosalia ni bonus. Morocco ni top quality, ni kitu kikubwa sana kwa Tanzania. Kwa hiyo to me ilikuwa ni game ya kuendelea kujifunza. Tulitazama Azzedine Ounahi, wachezaji ambao wametoka vituo vya soka vya Sheikh Mohamed wa tano Academy, wengine wamekulia academy za Ufaransa. Kwa hiyo unawasembo wachezaji, unahitaji tu mfumo mzuri wao kuweza kuswitch na kufanya vitu vikubwa. Unlike Tanzania, kuna wachezaji ambao wana game mbili, game tatu, kuna wachezaji ambao bado squad haijuani vizuri, na wachezaji ambao hawajacheza pamoja for the past 6, 7, 8 games. Wakati wa Morocco ni timu ambayo hivi sasa iko zaidi ya miaka miwili wako pamoja. So it was experienced team dhidi ya timu ambayo inajaribu kujitafuta.
Pengine historia ya Morocco inaweza ikawa ni chanzo au chachu cha kuifelisha Taifa Stars kwa siku ya leo.
Historia kwa maana ya
Historia kwa maana ya rekodi ambayo timu ya Morocco imekuwa nayo kwa kipindi cha soka.
Morocco dhidi ya Stars, last 5 games Morocco ameshinda game 4.
Ndio.
Stars akiwa ameshinda game moja pekee. So history ina play sometimes. Although kwangu mimi naona kabisa ni maandalizi mazuri.
Ndio. Na pengine nini kiongezeke kwa michezo ambayo inakuja Taifa Stars, tujiandae kwa lipi?
Imesalia game dhidi ya Congo, imesalia game dhidi ya Zambia.
Zambia.
Yeah, all these are tough teams ambazo zina good squad. Zambia ina wachezaji wazuri sana kina Fashion Sakala, Clatous Chama, Patson Daka, Kenneth Musonda, great teams. Ukatazama Congo, a great team, a top team. Kwa hiyo kilichobaki kuongezea ni tu effort kwa maana ya squad selection, substitution na lineup nzuri.
Nasema Tanzania kwa siku ya leo kikosi kama ambavyo tulikiona, vijana walikuwa wengi sana. Pengine hii inaleta taswira gani katika michezo inayokuja pia?
Maana yake ni kwamba we are creating a future ya nchi, kwa maana so we are creating a future vijana wengi, maana yake ni kwamba tuna invest kuamini kwamba tunahitaji future ya Tanzania, which is a good thing, lakini future inatakiwa itengenezwe kwa kuwa na wachezaji wengi kutokea Serengeti Boys kwa maana ya under 20 na under 17 ambao ndo wanatakiwa kuja kureflect huku. So it's hard kuwa na wachezaji wengi ambao wanatoka Europe ambao wanakuja kucheza huku. So to me nafikiri our future we have to create. Wakina Morris Abraham ambao tumewaona ndo wametoka ile Serengeti Boys, wakina Kelvin John alipaswa kuwepo, wakina Kelvin Nashon na ambao sasa tunajaribu kutengeneza future. So to me naona tunatakiwa tuwe na plan ambayo ya kuona kwa namna gani ambavyo the so called Serengeti, Ngorongoro zinatumikaje kutengeneza hizi timu za taifa.
Sawa, Farhan, pengine Watanzania wanaweza wakawa na maneno mengi sana kufuatia mchezo huu. Pengine neno kwa Watanzania pia.
Bado tunajitafuta, tuna timu ya kawaida, hatuna uwekezaji mkubwa, so tunahitaji investment nzuri, tunahitaji project ili kuweza kufanya vizuri. Kufuzu AFCON ni kitu kikubwa, kinachoendelea ni bonus.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa VOT Media, mfuatiliaji wa VOT Media, huyo alikuwa ni Farhan Kihamu, alikuwa akizungumza vizuri kabisa kuhusiana na mchezo wa Morocco dhidi ya Taifa Stars, na Taifa Stars wamepoteza mabao, wamepoteza kwa kupigwa 3-0. Kimsingi tuna jambo la kufanya hapa na Farhan amezungumza vizuri sana. Hii ni VOT Media, usiache kutufuatilia.